Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Wanakwambia mchezaji Bernard Morrison asipokukera uwanjani basi atakukera nje ya uwanja. Ifahamike tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2021 katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku tuliweza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka ambapo Simba Sports Club walikuwa uwanjani kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba kiliweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mbeya City, na mabao ya Simba yalifungwa kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamuchacha Bwalya, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone Konde Boy, John Bocco, bila kumsahau Clatous Chama. Sasa moja ya tukio ambalo liliweza kutrendi sana ni kuhusiana na kitendo ambacho alikifanya mchezaji wa Kigana anayecheza katika klabu ya soka ya Simba ambaye alipata nafasi ya kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City. Huyu si mwingine ni Bernard Morrison. Ndio maana tunakwambia Morrison asipokukera ndani ya uwanja basi hata kukera nje ya uwanja. Ifahamike Morrison aliweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini katika dakika ya kipindi cha pili, katika dakika ya 55 aliweza kutolewa na nafasi yake akachukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka. Lakini wakati Morrison anatoka, basi aliweza kwenda kukaa katika benchi la ufundi la Mbeya City kama inavyoonekana katika video yetu. Ni Morrison aliweza kukaa na kuzua gumzo kubwa kwa mashabiki ambao walikuwepo katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu ifahamike Morrison kitendo cha kwenda kukaa, basi aliweza kukaa na benchi la ufundi lote la Mbeya City likawa linamchekea Bernard Morrison kwa kitendo ambacho alichokionyesha. Ni nadra sana kuwashuhudia wachezaji wa aina kama hii. Tunashuhudia mchezaji akitoka basi moja kwa moja anakwenda katika benchi lake la ufundi na sio benchi la wapinzani. Lakini kwa Morrison yeye aliweza kuona mchezo wa mpira ni fair play, kwa hiyo aliweza kutoka katika baada ya kutoka tu cha kwanza alienda kukaa katika benchi la ufundi la Mbeya City. Lakini ukiachana na issue hiyo, siku ya leo tena tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba kipo katika mkoa wa Songea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la Azam Federation Cup nusu finali dhidi ya Azam. Na kwa upande mwingine Morrison, ukiangalia kwa makini katika video yetu, Morrison aliweza kutoa kichwa chake nje ya gari kisha akaanza kujichukua selfie. Ukiangalia katika video yetu, basi hamna mchezaji mwingine ambaye aliweza kutoa kichwa zaidi ya Morrison, na ameweza kufurahia mapokezi ambayo ameweza kuyapata kutoka katika watu wa Songea na kuandika caption inayosema kwamba watu wa Songea ni watu wa kushangaza sana kwa sababu ya mapokezi ambayo waliweza kuwapa Simba. Ukiangalia Simba tokea wamepokelewa kule katika mkoa wa Songea, basi tunaona wameweza kupokelewa na mashabiki wengi, bila kusahau mazoezi yao mashabiki wengi wanahudhuria kwenda kuyashuhudia, na Simba watashuka dimbani siku ya Jumamosi. Lakini kwa upande wa Morrison ameweza kuzua gumzo kwa vitendo vyake anavyovifanya ndani na nje ya uwanja. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye ana umuhimu sana katika kikosi cha Didi Gomez Da Rosa, na Da Rosa mara nyingi anamtumia kama plan B yake pale gemu inapohitaji matokeo ya haraka na kuforce matokeo, basi Morrison ndipo tunapomshuhudia anapopata nafasi ya kucheza, na kwa kweli akiingia anaonyesha kiwango safi sana. Lakini kitu ambacho Morrison amekifanya katika game ya tarehe 22 mwezi Juni dhidi ya Mbeya City, aliweza kukaa katika benchi la wapinzani wake na kuzua gumzo. Tulimshuhudia hadi kocha wa Simba msaidizi Suleiman Matola aliweza kuangua kicheko kikubwa sana baada ya kwenda kumshuhudia Morrison alivyoenda kukaa katika benchi la ufundi la Mbeya City. Hebu dondosha maoni yako vitendo anavyovifanya Bernard Morrison. Je, kuna nini kinachompelekea mchezaji huyu kufanya? Kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye anapenda sana kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Hebu dondosha, mpe neno moja Bernard Morrison kwa jinsi anavyofanya, kisha like hapo chini kama unamkubali sana Bernard Morrison. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.